Hapa ndiyo makao makuu. Dar es Salaam ni mkoani. Kwa hiyo hata wewe RPC, kamanda wa hapa, uko wapi RPC? Wewe ndiyo mkubwa, hata kama wapo wanaokuzidi cheo, lakini wewe ndiyo mkubwa kwa sababu uko makao makuu. Hapa ndiyo kila kitu. Nataka hii notion ya kufikiria kuna Dar es Salaam watu waifute. Tuko makao makuu ya nchi ya Tanzania. Tuko makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi wote tuko makao makuu hapa. Ukienda Dar es Salaam umeenda kusalimu. Ina tofauti na Mwanza, Mbeya, Kigoma, Sumbawanga, Arusha, Mbeya, Kigoma, Sumbawanga, Arusha, Kigoma, Sumbawanga, Arusha. Huo ndio ukweli. Mimi wasaidizi wangu wote wameshapewa barua za kuhama na wameshahama wote. Wasaidizi wa makamu wa rais wote, wasaidizi wa waziri mkuu wote, hawa kuwa vyombo vya ulinzi na usalama wote wameshahamia hapa. Anayetaka kukaa Dar es Salaam hautaki huo ukuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na bahati nzuri hawa watu ni waaminifu wakubwa, wako hapa. Kwa hiyo wewe mkurugenzi, uko mkurugenzi wa jiji la makao makuu, hata kama uko mdogo namna gani, ila utafute mwanamke uowe. Kaa bwana. Ndio ukweli, nasema uongo ndugu zangu? Kwani hawapo wanawake hapa wanaotaka kuolewa na mkurugenzi wa jiji? Si wapo jamani? Sasa kuna tatizo gani? Kwa hiyo nimekutangazia uanze kutafuta ndoa, kwa sababu wewe bado ni bachelor. Sasa mkurugenzi wa jiji anayejipikia wakati wagogo wako wengi tu hapa. Ninajua umenielewa. Kwa hiyo na mkuu wa wilaya naye hajaoa. Unajua lazima tusemane hapa hapa. Mkuu wa wilaya naye hajaoa, na wewe utafute uoe. Kwa sababu huwezi ukakaa na viongozi wakubwa wakubwa wa makao makuu hawana wake, wakati wasichana wapo tu wanapita hapa, wengine wako UDOM, wengine CBE, wengine mipango. Wewe huoni tu. Mnataka mpaka muambiweje? Kwa sababu ninyi sio mapadri. Sasa macho yenu hayaoni. Wewe umeshaoa wewe Nchimbi? Una mke? Hey, waambie hawa waoe. Ndugu zangu, nilijaribu tu kuchomekea kwamba tuko kwenye makao makuu, lakini tunaongozwa na vijana ambao hawajaoa. Mheshimiwa Waziri, mimi nawashukuru sana kwa makaribisho haya mazuri. Nasema kwa dhati, leo ninatoka na raha. Lakini kilichonifanya nifurahi zaidi ni huu msamaha nilioutoa kwa viongozi wa Masai. Mtu usiposamehe unabaki na kitu ambacho kinakuumiza moyoni. Na mimi nasema kwa dhati, nimelisema hadharani, nimewasamehe. Kwa hiyo si Mwanza leo nenda ukamwambie mke wako kwamba umesamehewa kwa yote. Lakini ndugu zangu, tuchape kazi, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Changamoto za katika nchi hii ni kubwa, ni kwa sababu ya kazi nzuri zinazofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama. Changamoto haziwezi zikaisha, lakini nataka niwaahidi tutaendelea kuzitatua kadiri ya uwezo wa nchi unavyokwenda. Kamishna Jenerali, hawa ni vijana wako, kawasaidie, kafanye kazi nao, shida zao zisikilize, matatizo yao yasikilize, ukatafute mbinu zote za namna ya kuyatatua. Zipo zinazotatulika, zipo ambazo hazitatuliki, lakini umeanza vizuri, kaendelee hivyo. Katika changamoto za kazi hizi, niwaombe na ninyi katu, niwaombe na ninyi mlioko upande huu mkatoe ushirikiano. Mkatoe nini? Ushirikiano. Kazi hizi mtu yoyote anaweza akaenda, ili mradi anajua mguu pande, mguu sawa, mwili legeza. Na ndiyo maana magereza nilimpeleka Meja Jenerali mzee huyu hapa. Simama hapo wakuone kabisa hapa. Hebu sogea hapa. Alienda magereza akiwa Brigedia Jenerali. Sasa ni Meja Jenerali. Na umeja jenerali ni wa jeshi la wananchi. Lakini pia yeye ni kamishna jenerali wa magereza. Ameanza kufanya kazi nzuri kule. Ameshanunua na magari kwa ajili ya kazi. Ninyi wenyewe mnajua. Na watu wa magereza wameanza kuelewa kwamba kumbe hata ukipeleka wanajeshi magereza mambo yanaenda vizuri. Ninakupongeza, umeanza vizuri. Kaendelee kufanya kazi. Wanakuita mzee, lakini wewe sio mzee. Ni mzee wa jina, lakini wewe ni kijana. Kazi njema, Meja Jenerali. Ninajaribu kusema hivi kwamba mtu yoyote anaweza akaenda kwenye jeshi lolote. Yoyote. Diwani huyu alikuwa DCI polisi. Hebu simama. Na wewe njoo hapa wakuangalie. Unaweza ukapata wachumba hapa, wewe unaruhusiwa hata wanawake wanne. Alikuwa DCI polisi. Na watu walijua siku zote ni nani? Polisi. Leo ndio mkuu wa usalama Tanzania, TC. Hii ndiyo kazi nzuri iliyofanywa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hata magereza